Ni kitu gani kinakujia kichwani unaposikia neno gaidi? Kwa mfano, unazungumza na rafiki yako alafu akakwambia wewe ni gaidi, unaelewa nini? Pengine labda mtazamo wa haraka haraka unaoweza kukujia ni ule wa kwenye movie za Van Damme, ambapo unamwona Sterling na gaidi au adui. Nikutoe huko kwenye movie. Je, ulishawahi kuwaza kwamba Tanzania anaweza kutokea gaidi namba moja na akafungwa katika jela ya Guantanamo Bay iliyopo nchini Cuba? Nisikutafakarishe sana. Karibu kwenye makala hii iliyoandikwa na mwandishi Elvan Istanbul. Makala inayokutambulisha Mtanzania gaidi namba moja aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela katika jela la Guantanamo Bay nchini Cuba. Kwanza ningependa ufahamu kuwa kuna mfungwa wa kwanza Mtanzania katika jela la Guantanamo Bay nchini Cuba. Huyu alishtakiwa katika mahakama ya kiraia nchini Marekani na akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Jaji wa mahakama moja ya Manhattan ametoa hukumu hiyo dhidi ya Ahmed Ghailani, mzaliwa wa visiwa vya Zanzibar nchini Tanzania, kwa tukio la kula njama ya kutekeleza mashambulio ya kigaidi dhidi ya ubalozi wa Marekani jijini Nairobi nchini Kenya na katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania mwaka 1998. Jaji mmoja katika kesi ya kwanza ya kiraia dhidi ya mfungwa wa zamani wa Guantanamo Ahmed Khalfan Ghailani ameomba atolewe katika jopo la majaji, hatua inayoangaliwa kama mtihani mkubwa kwa upande wa mashtaka. Katika risala aliyomtumia Jaji Lewis Kaplan, jaji huyo wa kike anayejulikana kama jaji nambari 12 amesema uamuzi wake hauambatani na ule wa mwenzake jaji namba 11 wa jopo la majaji na kwamba anahisi anahujumiwa. Si wazi lakini kama hoja zake zinamtia hatiani au zinataka aachiwe mtuhumiwa huyo. Jaji Kaplan hajazungumza na jaji huyo na anasema hata hivyo ni mapema mno kuingilia kati wakati majaji wanashauriana. Jopo la majaji linaendelea na mashauriano na Jaji Kaplan amekataa wito wa wawakilishi wa mshtakiwa kutaka kesi ibadilishwe. Kesi ya mwezi mzima ya Ghailani katika koti ya Manhattan imekuwa ikiangaliwa kama kipimo kwa mtazamo wa Marekani wa jinsi ya kuandamwa kisheria watuhumiwa 174 ambao bado wanashikiliwa katika kambi ya kijeshi iliyogeuzwa jela ya Guantanamo nchini Cuba, ikiwa ni pamoja na Khalid Sheikh Mohammed anayetuhumiwa kuwa muasi wa mashambulio ya kigaidi ya Septemba 11 mwaka 2001. Ahmed Khalfan Ghailani mwenye umri wa miaka 36, Mtanzania, ametokea Zanzibar, anatuhumiwa kuhusika na njama ya mashambulio ya mabomu ya Al-Qaeda mwaka 1998 dhidi ya ofisi za ubalozi wa Marekani nchini Kenya na Tanzania, mashambulio yaliyogharimu maisha ya watu 224. Ikinukuliwa kauli moja hapa, anasema nimeshafikia uamuzi au ambatani na uamuzi wa majaji waliosalia, ameandika jaji huyo wa kike Katika risala yake inayosemekana imejaa makosa ya sarufi, amesema uamuzi wake hautobadilika, ndiyo maana anataka atolewe au nafasi yake apewe jaji mwingine. Ingawa uamuzi unabidi uungwe mkono na wote. Hata hivyo, Jaji Kaplan amemtaka jaji huyo wa kike aendelee kushauriana na wenzake akisema, tuna nukuu, sio lazima ubadilishe uamuzi wako kwa sababu ya maoni ya majaji wengine, mwisho wa kunukuu. Jaji Lewis Kaplan.